Gavana wa Machakos Wavinya Ndeti amewaonya wananchi katika kaunti hiyo dhidi ya kujenga karibu na mito, akiashiria mafuriko yaliyoshuhudiwa katika maeneo ya Syokimau na Kanain ambapo mamia ya wakazi wamelazimika kuhama makwao. Ndeti kutokana na maji ya mafuriko. Gavana Wavinya Ndeti anasema wakazi wengi wanaofurushwa na mafuriko hayo ni waliojenga kwenye mkondo wa maji na karibu na mito hiyo. Aidha, madereva wameonywa dhidi ya kuendesha magari kwenye barabara ambazo zimefurika au karibu na mito.
Some of these things zinafanyika ni sisi wenyewe we are the ones who are causing some of these things to happen. So for me as the governor of Machakos, and I'm here, I would really like to tell my people, not even in Machakos alone, to move away from the rivers. Because like today, I've never seen that in my life. It is the first time I've seen at the river swelling, coming almost close to the main road.
We cannot be losing so many lives like that through accidents. Si ya ndege, si ya barabara, si maji. That is not normal. We must pray for our country. Na si hospitali. Doctors are on strike. We are losing so many lives in this country.
Chama cha mawakili nchini LSK kime